Kwenye ndoa na mume wake. Hey, mumewe naye alikuwa mvuvi, mvua samaki, akienda ziwani kuvua samaki. Mkewe alikuwa anageuka kuwa mvuvi, mvua nguo. Yawezekana itakuwa fumbo lisemwalo lipo na kama lipo liko linakuja. Kafanya mazoea yule mwanamke, karudia pia kwenye kitanda cha mumewe. Hakika wahenga walisema siku za mwizi ni 40. Yule mwanamke akafumaniwa na mumewe. Mwanamke yule alihisi kama hana uhai tena, akahisi kama vile kifo kipo kingoni mwake. Cha kushangaza ndugu zangu, pia kilimshangaza na mwanamke yule, uamuzi mume waliouchukua alipomfumania na mume mwingine kwenye kitanda chake. Alimwambia yule mwanaume, wala usiogope, chukua nguo vaa, kisha uende zako. Ila mwanamke yule aliishi kwa mashaka sana, akahisi mume wana mpango wa kumuua kimya kimya, akaona muwaie, eti chelewa chelewa, mwana si wako. Baada ya tukio siku 3 zilipita, mwanaume yule akiwa bado yupo kimya, alitoka kazini akiwa amechoka, akajilaza kitandani, usingizi ukamupitia. Mwanamke yule akachukua kisu, akaenda chumba kile mumewe amelala, akasema hapa hapa hautoroki baba. Akajipanga tena sawa kumshambulia, akalenga kisu kile upande wa moyo, akihisi ni rahisi kumuua. Mungu akasaidia mwanaume yule akawa amefumbua macho. Katika purukushani za kukwepa kifo, kisu kikamchoma mkono. Mungu akasaidia mwanaume yule akawa amefumbua macho. Katika purukushani za kukwepa kifo, kisu kikamchoma mkono. Mwanamke yule alikimbia sana hadi nyumbani kwao alikozaliwa. Mumewe akabaki analiuguza donda, mkewe akiwa makwao alikozaliwa. Wazazi wake wakamuuliza, eti mwenetu,
Twambie ni nini kimetokea?
twambie
Eh, mwene, eh, mwenetu.
mwenetu.
Twambie ni nini kimetokea?
Basi siku moja walikaa kikao cha familia, wakaona wamuite mkwe wao. Kama kawaida, itika wito ukataye neno. Oh, mkwe wao akaitika wito wao, wakamwambia mkwe wao, twambie, twambie, mbona mwene tukaja ghafla? Kwa nini? Nini kimetokea? Nini kibaya kipo kati yetu? Twambie, Twambie. Mkwe wao ghafla alibubujika machozi, akawajibu kwa huzuni kubwa, eti muulize mwenenu. Kisha kaondoka zake. Mwanamke yule alilia sana kwa huzuni kubwa, akaanza kusema eti baba, mama, mama, niombe msamaha, nimefanya makosa mpaka hapa najuta. Eti baba, mama, mama, niombe msamaha, nimefanya makosa mpaka hapa najuta. Mume wangu alinifumania nikiwa na mwanaume mwingine kwenye chumba chake, kuliko kunihukumu hakunihukumu, akamwambia mwanaume yule avaye aondoke zake. Nikahisia kwamba ana mpango wa kuniua, nikajipanga tena sawa ili niwahi kumuua ye. Basi siku moja akiwa amelala, nilichukua kisu nikamchoma kulenga moyo. Mara ghafla akawa amefumbua macho, katika purukushani za kukwepa kifo, kisu kikamchoma mkono. Baba mama niombe msamaha, baba mama hey. Baba mama niombe msamaha, nimemkosea mume wangu. Baba mama niombe msamaha, baba mama hey. Baba mama niombe msamaha, nimemkosea mume wangu. Wazazi wake walilia sana, tena kwa uchungu mkubwa eh. Uchungu wa mwana aujuaye mama, uchungu wa mwana aujuaye mama. Wakamchukua mwanao wakaenda kwa mkwe wao, wakapiga goti na kuomba msamaha, wakapiga goti na kuomba msamaha. Mkwe wetu tusame, mkwe wetu tusame, msame pia na mwenetu, msahau yaliyopita, mugange yajayo. Mkwe wao alilia sana, mkwe wao akisema eti wazazi wangu na wasamehe. Mkwe wao alilia sana, mkwe wao akisema eti wazazi wangu na wasamehe, na msamehe na mke wangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.